Muda wako umekwisha. Sasa ni muda wa mimi kumiliki mali zote hizi. Naomba usaini kama ulivyokuwa umeagizwa tangu mwanzo.
Siwezi. Siwezi.
Mzee, hatuna muda wa kupoteza. Naomba ufanye kile ulichoambiwa ufanye.
Siwezi kufanya.
Naomba ufanye kile ulichoambiwa ufanye kabla hujafanya maamuzi mengine magumu.
Siwezi kufanya.
Huwezi kufanya hivyo.
Siwezi kufanya. Kama unaniua, uniue. Sign, lakini hautazitumia hizi mali.
Potelea mbali. Hello? Ya, hapo ni kituo cha polisi? Ya, nyumbani kwa Mzee Steven pametokea mauaji tena. Majambazi wamevamia na mzee wamempiga risasi amefariki, na mdogo wangu pia Chris naye amepigwa naye amefariki pia. Muda sio mrefu. Ya mwanae mkubwa Kashahu ndo naongea. Sawa afande. Okay, waini. Sawa mkuu. Baba. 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 Chris. Chris mdogo wangu. Chris. Baba. Baba. Majambazi wamevamia, wamempiga baba, wamemuua. Na Chris pia naye wamemuua. Wakati wanapiga sasa yule boy yuko wapi?
Nilikuwa sipo.
Baba amekufa. Baba. Baba.
Kakisi. Kakisi. Krisi.
Baba.
Kakisi. Kakisi. Krisi. Kakisi.
Shit. Inspector Lecho.
Ndio mkuu.
Kwa nini kila siku nyumba hii?
Hapa patakuwa pana shida kubwa mkuu. Ni kweli mkuu.
Inspector Lecho, hakikisha unamaliza taratibu zote za hapa, sawa?
Ndio. Sawa mkuu. Sajenti Seba, hebu kagua mwili wa marehemu.
Ndio.
Lakini huyu kama bado anapumua.
Hmm?
Okay. Fanya taratibu zote, huyu bado anapumua.
Anapumua. Atakuwa bado mzima.
Muangalie huyu atakuwa bado mzima. Okay, haina shida, lakini wote inabidi wafikishwe hospitali kwa ajili ya uchunguzi zaidi.
Okay, Inspector Sandra.
Ndio mkuu.
Nileteni hapa kwa ajili ya jambo moja tu. Nadhani mnakumbuka mauaji yaliyotokea nyumbani kwa Mzee Steven.
Ndio mkuu, tunakumbuka.
Ndio mkuu, tunakumbuka.
Okay. Hivyo basi, nakukabidhi faili hili la kesi hii ili kubaini wahusika wa mauaji wa kesi hiyo, sawa?
Sawa.
Mtashirikiana na Inspector Rachel.
Sawa mkuu. Na kuahidi kukamilisha kazi hiyo haraka kadri iwezekanavyo. Nitarudi kwenye ile ile nyumba ili kuweza kupata mwanga zaidi.
Okay. Kazi njema.
Mnanifurahisha. Mnanifurahisha, mnanifurahisha sana. Unajua, sikiliza. Kwa mimi nawashukuru sana nyie kwa vitu tulivyofanya pamoja. Nawashukuru mno.
Na sisi hatutaki kuangusha. Vijana kunyweni, bosi yupo.
Ongea kijana wako. Acha kulala.
Sawa sawa. Kamweni, bosi yupo.
Alafu sikilizeni huu muziki huu.
Eh.
Huu muziki mimi naweza kucheza, nyie si hamwezi.
Ah.
Nyie hamwezi. Sasa subiri waonyeshe. Subiri waonyeshe. Ongeza sauti huko. Ongeza sauti huko mimi waonyeshe hawa. Ampige makofi eh? Piga makofi wewe. Piga makofi. Inuka. Huyo, huyo, huyo. Cheza. Safi sana. Sikiliza. Huyo unajua sababu.
Hivi yule sio mtoto wa mzee Steve yule?
Hebu ongeza sauti huko. Ongeza sauti. Huyo, huyo, huyo. Safi. Hapo kati. Huyo. Huyo.
Alafu kwanza ana raha gani au ana furaha gani?
Mimi nakwambia mkiwa na shida mimi.
Vifo vimefululiza hivyo afu mtu mpaka sasa hivi.
Mimi mnitafute muda wowote saa yoyote.
Unajua na wasiwasi naye huyu.
Kwisha mzee Steve. Mkiwa na shida muda wowote saa yoyote. Mimi nawakubali sana. Nawakubali. Wewe. Sikiliza. Sio unapenda kulala sana. Wewe umekaa kidogo hapo unasinzia. Wewe ni mwanajeshi wa akiba. Muda wowote saa yoyote. Uko kazini. Sio unapenda kulala.
Ndembeleye mulanja ndembeleka nakane. Ndembeleye mulanja ndembelekana. Ndembeleye mulanja ndembele. Sasa cha Mungu jamani. Ninarudi shamba tayari jamani. Sasa shamba mimi. Nakuja. Nakuja tu niue jamani. Sasa nani? Jamani Mungu wangu.
Wow, kaka kipipi.
Hivi.
Vipi?
Diana.
Abe.
Mtaniona pressure wadogo zangu.
Hapana.
Ndio vipi? Hans, yes. Diana. Uko hivi mdogo wangu?
Nimekuwa.
Hans, yes. Siku nyingi sana.
Nimempigia simu kaka Kashahu hata kutokea stendi lakini kwa anapatikana. Vipi wapi?
Kashahu bwana nafikiri. Unajua leo nimeamka na pilika pilika leo wewe.
Basi nimefika stendi.
Lakini nafikiri atakuwa yuko ndani. Diana, umekuja na wewe. Na wewe umekuja. Ai. Karibuni. Si yes, umekuja. Sisi hapa sasa hivi tumeshakuwa tunaishi kama vile nani? Wapi hapo? Hapo Hong Kong China hapo China. Sababu milio ya bunduki mimi sasa hivi ni swala la kawaida sasa. Ili hapa nisirudi shamba na kuna umuhimu sasa kuanza kufanya mazoezi kwa sababu sasa hapo mazoezi kama vile watu wananiona. Karibu afande.
Asante. Habari yako?
Sijambo.
Ni kwema.
Kwema.
Za kazi?
Ni nzuri.
Yule Mr. Kashahu nimemkuta? Okay, asante.
Wadogo zangu, poleni sana. Kama jinsi karibu.
Asante.
Karibu tupo.
Asante.
Karibu tukae.
Asante.
Habari yako dada?
Salama, karibu.
Ni kwema.
Kwema, karibu tupo.
Asante, pole na kazi.
Namshukuru Mungu.
Sasa hizi kaka. Dada, Mr. Kashahu nimemkuta.
Wala hayupo.
Ameenda wapi?
Hajaniaga, labda umsubirie.
Nimesubiri. Hivi ndani wewe mnaishi wangapi dada?
Humu ndani tulikuwa tunaishi wanne. Kaka Shao, kaka Chris ambaye ni mgonjwa, mimi pamoja na mlinzi.
Mgonjwa?
Ndio mgonjwa.
Sawa. Mimi Mr. Kashahu huwa anapenda kurudi saa ngapi? Mara kwa mara.
Atabiriki. Anaweza kaja saa 7, saa 8 kuendelea.
Nataka kwa napenda kweli kuzurura, eh?
Sio ni kijana. Samahani dada, sijui kuna kinywaji gani?
Hapana. Sijui chochote.
Hata soda. Sawa.
Baba basi. Karibu sana. Zamida na
Salama.
Diana.
Abe.
Jambo.
Jambo, shikamoo.
Marhaba za shule.
Nzuri.
Karibu sana.
Asante.
Fana.
Be.
Karibu sana.
Asante, habari yako?
Njema tu, habari yako?
Nzuri za mizunguko.
Njema tu, habari ya kazi.
Nzuri.
Kaka, kwa nini mambo yote akiwa hajanipa taarifa? Vipi wazazi wako wawili? Taarifa hajanipa kwa nini?
Nilishindwa kukupa taarifa kwa sababu ulikuwa uko shule na nilihisi ningekuchanganya kwa kipindi cha mitihani. Ndio maana niliamua kukaa kimya.
Hata kama na mimi nitakiwa nipewe taarifa.
Hansi, wewe sio Mungu. Sema kwamba ningekupa taarifa labda ungezuia yasitokee.
Mr. Kashahu, kwa nini unamjibu hivyo mdogo wako?
Ah, Fande, unajua huyu bado mtoto mdogo. So kuna baadhi ya vitu bado hajatambua kwamba utaratibu unakuwaje unapotokea matatizo makubwa kama haya. Ndio maana unaona hivyo katika hali hii.
Mimi mtoto mdogo. Mimi mtoto mdogo.
Wewe Hansi, hebu kaa hapo.
Mimi mtoto mdogo.
Kaa hapo.
Okay, poa.
Afande, samahani.
Hamna shida.
Ah, karibu sana.
Asante. Mr. Kashahu, nilikuwa na mazungumzo na wewe kidogo kama hutojali.
Ndio? Bila shida afande. Ah, okay, sorry. Dakwini pamoja na Diana. Naomba mtupishe kidogo.
Sawa kaka.
Mr. Kashahu, ni muda mrefu sasa umepita toka vifo vya wazazi wako vilipotokea.
Ndio. Ya, ni kweli.
Je, kuna taarifa yote umeshapata au tetesi za watu waliohusika na vifo vya wazazi wako?
Taarifa wala tetesi hapana bado. Lakini naendelea na kufuatilia. Tena nafuatilia swala kwa kiwango cha juu zaidi. Na nitakapopata fununu zozote au tetesi nitawajulisheni. Nitawajulisheni.
Okay, mimi nitakufahamu hivyo tu. Nitarudi tena nitakapohitajika.
Okay, karibu sana.
Asante.
Asante. Karibu sana.
Asante.
Kila la heri.
Haya, sawa.
Ya, kaburi la marehemu mzee liko hapo mbele kidogo. Ya, hapa ndipo alipolala marehemu mzee Steven.
Yetu.
Baba. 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 Baba.
Okay, sikiliza. Yameshatokea. Haina haja kulia sana. Mzee ndo ameshatutoka. Jikaze, wewe ni mtoto wa kiume. Usipoteze muda. Twende kuonyesha kaburi alipolala marehemu mama yetu tena. Jikaze. Jikaze. Jikaze, jikaze, ndio ishatokea. Ndio ishatokea tena. Jikaze. Tulia. Okay, mdogo wangu tulia. Tulia. Yameshatokea, yametokea. Jikaze. Hatuna jinsi tena. Jikaze, jikaze. Dada, hebu mshike hapo.
Samahani mimi. Kuna mambo nimekuta hajakaa vizuri ofisini. Kwa hiyo natoka tutaonana kesho.
Mbona haraka sana?
Na usijali, nikija kesho nitakuelezea.
Poa.
Ah, dada.
Yes.
Na leo umewahi kufika nyumbani?
Kawaida tu. Unajua kila siku sasa Jumapili.
Ya, ni kweli.
Yes.
Kaka, leo nilifika ofisini na kupitia baadhi ya documents za marehemu baba. Ofisi inaonekana kwenda ndivyo sivyo. Na pia mzee baba alikuwa na ahadi za kusainisha mikataba minne ya kampuni za usafirishaji. Baada ya kifo chake, ulifanikisha kusaini mikataba miwili za kampuni. Samahani kaka, ningependa kujua pesa imekwenda wapi?
Hansi, wewe ni mdogo wangu na stili utaendelea kuwa mdogo wangu. Umewezaje kuingia ofisini kwangu bila ruhusa yangu? Na habari za kujua kwamba pesa imekwenda wapi, pesa imefanya nini, hupaswi kujua chochote na kaa mbali na ofisi ile.
Habari za ruhusa hizo tuachane nazo. Ipo hivi. Kuanzia leo mimi ndio nitakayekuwa naenda ofisini.
Unasemaje wewe?
Mimi nafikiri nimemaliza. Nipo chumbani.
Okay, fine. Wewe shida yako si kwenda tu ofisini na kumiliki ofisi, si ndio? Okay, fine. Wewe nenda.
Nashukuru umefika ofisini, maana nilikutafuta mara mbili mara tatu ofisini kwenu.
Ndio.
Sasa kuna jambo ambalo marehemu mzee wako kabla hajafariki aliweza kuniachia nije nikufikishie. Kabla hajafariki kuna maelezo aliniambia ndani ya familia kuna mtu ana wasiwasi naye na mashaka mashaka naye sana, ila akaniongezea jingine ni kwamba mirathi anataka itengeneze kukuachia wewe ukiwa uko shuleni. Sasa alichoniachia nikakiainisha kukitengeneza ni nyumba mbili, gari, ofisi pamoja na mashamba. Naona nikukabidhi hii ndio faili ambayo tuliandikia na mzee kwa ajili ya kuja kukabidhi wewe.
Mimi nashukuru sana mwanasheria.
Basi asante, asante.
Nashukuru sana. Ila nilikuwa na ombi moja. Kwa kuwa sasa hivi bado mambo hayajakaa vizuri, nilikuwa naomba hiyo original ibaki. Nipatie copy.
Hilo halina shida, hilo halina shida. Sasa fanya kitu kimoja, pitia hapo kwa PS hapo, mwambie kutolee copy original Tanzania.
Sasa. Asante sana.
Sawa sawa.
Asante sana.